Ni wakati mwafaka kabisa wa kuziangazia dakika 90 za kipindi ambacho tunaangalia mengi ya kimichezo. Jina langu ni Moses Mohamed, studioni niko na wachambuzi wangu Charles Abel Salama Ngale pamoja naye Tobias Sebastian. Na kwa ufupi tu ni kwamba mzunguko wa 16 wa Ligi Kuu Tanzania NBC Premier League, lakini pia tutaangazia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba alikuwa akicheza mchezo wake dhidi ya RS Berkane katika kundi D. Lakini pia tunafahamu kwamba ASEC Mimosas wenyewe walikuwa wakipiga dhidi ya US Gendarmerie. Matokeo yamekuwaje na ni nini msimamo na uelekeo wa Simba katika kundi hilo ukoje? Wachambuzi wetu watatuambia kwa kina sana. Karibuni sana wachambuzi wangu katika studio zetu.
Asante, shukrani.
Asante.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Kwa swali la uchokozi, swali la uchokozi.
Ndio. Ndio.
Timu nyingi katika ligi kuu ya NBC zimeshacheza michezo 16 isipokuwa timu chache.
Ndio. Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba ni Jeremiah Juma peke yake ndiye mwenye magoli matatu katika mechi moja, hat-trick.
Ndio.
Tuanzie hapo. Kwa nini mpaka leo hii tuna hat-trick moja tu katika mizunguko 16 ya ligi kuu ya NBC? Salama.
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu, lakini pia kufunga sio kitu rahisi, ni kitu kigumu. Ndio maana tumeshuhudia movement nyingi sana zikifanyika, mchezaji au mshambuliaji na goli nakosa. Na lakini pia kuna muda unasema walimu kuna kitu ambacho nakifikiria zaidi katika engo hiyo ya walimu. Kwa mfano unaweza kuangalia mtu kama Mayele akiwa kwenye klabu ya Yanga, kuna baadhi ya mechi haswa kwa mfano mechi ya jana alifunga magoli mawili.
Mechi ya jana wanazungumzia Yanga wakiwafunga Kagera Sugar.
Lakini Kagera Sugar alifunga magoli mawili, lakini katika magoli mawili ambayo amefunga, katika moment ambayo nasema alitafuta goli la tatu, mwalimu anafanya mabadiliko, anaingia na Heritier Makambo. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo ambayo nasema mchezaji akijitutumua anaweza kupata kitu, lakini kuna vitu vingine vya kiufundi mwalimu anakuwa anaviangalia zaidi kuhusiana na ile rotation ya kikosi. Lakini kwa nini pia imekuwa ngumu? Safu za ulinzi hazitaki kurudia makosa yale yale. Ndio maana washambuliaji wengi wameishia kwenye magoli mawili na sio matatu kama ambavyo amefanya Jeremia Juma. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hiyo engo, kwenye engo ya kiufundi zaidi kwa jicho la walimu, lakini pia kwenye engo ya safu ya ulinzi kwamba tusharuhusu mtu mmoja tufunge mara mbili, tuongeze umakini mtu asivuke tena kwa mara nyingine aweze kutufunga.
Tobias, wewe kwako hilo likoje?
Mimi nina vitu kama vitatu naliona kwenye hilo. Kitu cha kwanza ni namna gani washambuliaji wetu au mastreka. Yaani kufunga Moze ni, yani kuna watu wanazaliwa kwamba huyu amezaliwa Fiston Mayele, huyu George Mpole, kazi yake ni kufunga. Yaani hata iweje, anaweza karuka mpira, goli amelipa mgongo, atajua atarukaje, atafunga. Hilo la kwanza. Lakini pia ukija kuangalia hao ambao wapo katika msimamo, Mayele mabao 9, Raliant Lusajo mabao 10, George Mpole, watu
Lusajo mabao 10.
7.
ambao wako juu hapo. Lakini pia huku ndo unakuja kumtaja Jeremia Juma na wengine. Hebu angalia aina ya mshambuliaji gani katika hao ambao nimetoka kuwataja amefunga mabao nje ya box. Mayele mabao yake yote amefunga ndani ya box. Hivyo hivyo Raliant ndani ya box. Yule ambaye amefunga hat-trick, kwa maana Jeremia Juma, ndio mtu ambaye miongoni mwa mabao ambao alifunga nje ya box.
Nje ya box.
Kwa hawa wote hao wengine ambao wanafukuzana nao ambao pengine sasa hivi tulitegemea kuona wamefunga hat-trick, hakuna hata mmoja ambaye amefunga nje ya box. Pengine hilo linaweza kuwa limechangia, yeye amejiongeza zaidi au amekuwa na character nyingine zaidi tofauti na wenzake, ndio maana na hicho. Lakini cha pili ni namna gani madefender season hii wamekuwa na ubora haswa kwenye maeneo ya hawa washambuliaji ambao wanafanya vizuri. Angalia Mayele anapokutana na wakati mgumu, angalia Mpole anapokutana na wakati mgumu, hivyo hivyo kwa Raliant Lusajo. Hawi na mazingira marahisi wanapokuwepo uwanjani. Always kwamba mwalimu anaandaa plani yake, lakini ataambia mabeki wake wote wawili kwamba sisi tunaenda, lakini mtu wa kwanza kuhakikisha hapati huduma ya namna yoyote ni huyu hapa. Kwa hiyo ikitokea labda huyo mtu amepata huduma kwa mara ya kwanza ametumia kufunga, basi hao mabeki lazima watajiuliza imekuwaje na hii assignment tumepewa, basi tujaribuni kuwa bora zaidi nafasi hiyo isipatikane. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vitatu ambavyo vimeweza kuchangia. Hiyo mtu kuzaliwa automatically anafunga, ubora huo wa madefender kutokukubali kufungwa mara tatu, mara nne au mara mbili zaidi na mchezaji mmoja. Lakini kingine hiko ambacho aliyefunga hat-trick mpaka sasa amekuwa nacho cha ziada pengine tofauti na hawa wenzake ambao hawajafunga mpaka sasa.
Wengine. Charles, kwako wewe swali hili nitaliuliza lakini naligeuza kidogo. Tunakwenda kumtazama Jeremiah Juma. Magoli yake mpaka sasa ni 5. Goli la kwanza amefunga katika mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prisons, Tanzania Prisons akipoteza kwa 2-1. Amefunga goli la pili wakati Tanzania Prisons wakimfunga Mbeya Kwanza 2-1. Amefunga hat-trick yake Tanzania Prisons akifunga Namungo mabao 3-1. Nikukumbushe tu kwamba magoli mawili ya kwanza alifunga mwezi Oktoba mwaka 2021. Akafunga goli jingine mwezi Novemba mwaka 2021 tarehe 19 na hat-trick akaifunga tarehe 27 mwaka jana mwezi Novemba. Tangu hapo hajafunga tena Jeremiah Juma. Kwako wewe, ana hat-trick, ndio hat-trick pekee, lakini hajafunga tena tangu mwaka jana.
Changamoto kubwa ambayo naona ambayo inamtesa Jeremiah Juma ni ubora wa timu nzima ya Tanzania Prisons. Kiujumla timu imekuwa haichezi vizuri. Sasa timu inapokuwa haichezi vizuri, maana yake wanaoathirika hata wachezaji mmoja mmoja, performance yao inaathirika. Lakini pia staili ya uchezaji ya Prisons imekuwa ni rahisi sana kwa timu pinzani kucheza nao, kwa sababu wanajua Prisons ni timu ambayo iko very aggressive, inacheza sana physical game, na mwisho wa siku kitu ambacho itakwenda kukiofa ndani ya uwanja haitatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo wanajua kwamba tukidhibiti aina fulani ya mikimbio ya mtu kama Jeremiah Juma itakuwa ni rahisi kwetu kupata matokeo mazuri na kumdhibiti Jeremiah Juma asilete hatari kwenye timu. Lakini kimsingi Jeremiah Juma kwanza lazima tufahamu kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa in and out kwa sababu alipataga majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo kuna wakati amekuwa yanamsumbua, anarudi, anafanya vizuri kidogo, akitaka kupata consistency ana shake tena kidogo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakuwa inamuathiri kwa namna moja au nyingine kuwa na ule mwendelezo wa ubora. Lakini jaribu kuitazama nani Prisons ambayo kwanza aina yake ya uchezaji kwa sasa hivi, nani ambaye ana mwenye jukumu la kuwalisha mipira washambuliaji, kwa sababu tunaweza tukamwona Jeremiah Juma, lakini hebu jaribu kuangalia washambuliaji wengine kina Samson Mbangula, performance yao imekuwa yani Mbangula tangu amewafunga Yanga hajafunga tena, na nadhani amefunga goli moja tu msimu mzima. Wana mdogo Michael Muiru Arteta naye aliingia akaanza kidogo kuwaka akafunga na Kagera Sugar, baada ya hapo hajafunga tena. Kwa hiyo na ukiangalia aina magoli ambayo Prisons wanafunga ni magoli ambayo wanalazimika kutumia nguvu kubwa ili kuyapata hayo mabao. Rifaa magoli ambayo Jeremiah Juma aliwafunga Namungo katika hat-trick yake, rifaa goli ambayo Mbangula aliwafunga Yanga.
Yanga.
Yaani ni aina ya magoli ambayo striker hapati mwanya au hapati uhuru wa kusema sasa nalitazama lango na score kama ambavyo timu zingine zinafanya. Kwa hiyo kumnusuru Jeremiah Juma pamoja na washambuliaji wengine wa Prison ni namna ambavyo mwalimu huyu wa Prisons ambaye ni Mkenya anaweza akatengeneza mfumo ambao utaifanya timu inapofika katika robo ya mpinzani, katika eneo la mpinzani, itengeneze nafasi ambazo inaweza zika na faida kwa wapinzani. Lakini kwa staili ambayo Prisons wanacheza itakuwa ni ngumu sana na tutawalaumu sana kina Jeremiah Juma.
Hiyo ni tathmini ya haraka kuhusiana na ufungwaji wa hat-trick katika ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo mpaka hivi sasa ni Jeremiah Juma pekee ndiye mwenye mabao matatu katika mchezo mmoja akiwafunga Namungo katika mchezo ambao Tanzania Prisons iliibuka na ushindi wa mabao 3-1. Nikwambie kwamba Tanzania Prisons mpaka leo hii jumla ya mabao ambao wameyafunga ni mabao 9 tu katika michezo 16 ambayo wameshacheza. Hebu tuangalie kwa ufupi matokeo ya jumla ya mechi za raundi ya 16 ambazo zilichezwa wiki iliyopita. Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, Geita Gold wakimaliza kwa suluhu dhidi ya Namungo FC 1-1. Ruvu Shooting na wenyewe suluhu ya 1-1 dhidi ya Dodoma Jiji, Mbeya Kwanza wakipoteza nyumbani mbele ya Mtibwa Sugar, na huku KMC FC na wenyewe wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Tanzania Prisons tumetoka kuwazungumzia hawa wenyewe wakimaliza kwa suluhu dhidi ya Mbeya City ya 1-1. Azam FC ndio mchezo unaoelekea huko unaokuja katika raundi ya 16 dhidi ya Coastal Union, wakati Simba na wenyewe watakuwa mwenyeji wa Biashara United.
Ndio.
Tumetazama hayo ndiyo matokeo ya raundi ya 16 kwa timu ambazo zimeshacheza mpaka sasa. Coastal Union wanasubiri kwa wageni dhidi ya Azam FC, wakati huo Simba na wenyewe wanasubiri kuwakaribisha Biashara United katika michezo yao ya raundi ya 16.
Azam FC. Ndio. Ndio.
Tukumbuke kwamba timu nyingine tayari zimeshacheza mzunguko huo.
Ndio.
Matokeo tumeyaona kwa ujumla.
Ndio.
Tuanze na Yanga dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio.
Mabao 3-0. Fiston Mayele kwa mara ya kwanza akifunga mabao mawili katika mchezo mmoja. Saido Ntibazonkiza akiendelea kuwa na mchezo mzuri kabisa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Tobias, wewe utazamaje mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera?
Kuna vitu ambavyo kama unaweza kusema hii ni key kwenye kikosi cha Yanga ambavyo baadhi umetoka kuvitaja. Kwanza ni hiyo performance ya mchezaji mmoja mmoja. Well, kwa sasa hautaacha kutaja Performance ya Mrundi Saido Ntibazonkiza mwanzoni hakuwa na season nzuri, kulikuwa na kutokuwa na maelewano kati yake na kocha, lakini amerudi mpaka sasa, unaweza kusema ndio mtu ambaye kwenye kipindi hiki kifupi amehusika na mabao mengi. Ameasisti mara 5, amefunga mabao 6, ukijumlisha unapata 11. Kwenye yale 28 ambayo Yanga wamefunga, unaweza kuona kama nusu yake fulani hivi amechangia mchango wake.
Ni mchango wake
Lakini pia amekuwa mwanzoni hakuwa ametumika kwenye mechi zote za ligi. Pengine angekuwa ametumika kwenye mechi zote za ligi, labda hangehusika zaidi. Miongoni mwa chances hizo ambazo ana create ni hizi hapa. Amemtengenezea Mayele mabao mawili jana, lakini pia baadaye Mayele akaja akamtengenezea akafunga bao la tatu. Na si katika mchezo huu tu. Michezo hivi karibuni ukirudi nyuma, angalia mabao ambayo Mayele anafunga, angalia mabao ambayo Yanga anafunga.
ndio
Kama Saido hajakuwa yeye ndo mtu wa mwisho kupiga pasi, basi atakuwa kwenye lile shambulizi, yes, amehusika.
katika build up
Either kwa kuanzisha mpira, either kwa makimbio yake, atakuwa amehusika. Muda mwingine amekuwa akifunga hivyo kijumla. Kwa hiyo performance hizo, performance ya mchezaji mmoja mmoja hiyo, Mayele huyu kwenye season iliyopita mechi zilikuwa 38. Mfungaji bora wa Yanga alikuwa na mabao 8. Lakini mpaka sasa tunazungumza mechi zitakuwa 30.
30 jumla, ndio
Lakini mpaka sasa mfungaji bora wa Yanga ana mabao 9.
ni Fiston Mayele ana mabao 9.
Kwa licha ya kuwa na mechi nyingi season iliyopita
Bado Yanga hawakuwa na mtu mmoja mwenye mabao mengi sana.
yes, Saido Yakuba Sone ndo alifunga top scorer wa mechi zote hizo za Yanga mabao 8, lakini mpaka sasa tunazungumza mzunguko wa 16, Yanga top scorer wao ana mabao 9.
Yanga ana mabao 9.
Lakini pia muangalia hawa ambao wanamzunguka. Tumetoka kutaja huyo Saido Ntibazonkiza, yes, unaona kabisa mchango mkubwa kwenye timu.
Saido Ntibazonkiza
Hapakuwa na Faisal jana. Angalia Salum Abubakar Sure Boy, wonderful performance ambayo ameionyesha jana, kila mtu amemvutia. Kwa hiyo ukiondoa hiyo performance ya mchezaji mmoja mmoja, unaweza ukagusia pia kwenye technical bench la Yanga, the way lilivyoimarika. Mwalimu Nasreddine Nabi pamoja na wasaidizi wake Cedric Kaze pamoja na wengine, kumekuwa na utulivu mkubwa.
ndio
Angalia maingizo ambayo wanayafanya. Kwenye season iliyopita Yanga ikimkosa mchezaji kama Faisal Salum, inaenda kucheza mechi ngumu aina hii ya Kagera Sugar ambao walitoka nao 3-3 kwenye mechi ya Dar. Yaani Yanga ilikuwa inawaza hatuna Fei, hatuna labda Dickson Job, hatuna Kibwana, hawana wachezaji wa daraja namna hii.
mbadala
Yes. Yaani unaona wanawaza, lakini angalia kwenye season hii goalkeeper Djigui Diarra performance nzuri. Angalia tumemwona Farid Musa Maliki amecheza kama beki wa kushoto, hakuna Yasini, hakuna Brai, hakuna Kibwana. Angalia jana hakuna Faisal, tumetoka kumtaja Salum Abubakar. Kwa hiyo Yanga kuna maeneo mengi wameimarika zaidi, lakini pia wamekuwa na uwezo mzuri wa kutumia viwanja hivi ambavyo vina mazingira mazuri ya kuchezea. Kuna season iliyopita miongoni mwa timu ambayo Yanga iliwasumbua ni hao Kagera Sugar.
alikuwa ni Kagera Sugar.
Yes, kwenye mechi ya Dar hapa ilimalizika 3-3. Kagera walicheza vizuri, walianza vizuri kama ambavyo walianza kwenye mechi ya jana. Lakini baadaye Yanga walikuja wamebadilika, wakaja na plan tofauti ambayo walianza nayo. Unaweza kuona Saido alikimbia sana, Nkane alikimbia, Dickson Amudo alikimbia, mianya ikapatikana, wachezaji wengine wakufunga. Kwa hiyo Yanga kuna maeneo mengi zaidi wameimarika na ndio imekuwa silaha hata hizi timu au haya madaraja ambayo wanakutana nayo wamekuwa wakipata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga walikuwa bora kwenye maeneo mengi tofauti tofauti, pengine ndio maana akafanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0.
Charles Abel, Yanga jana walikuwa bora zaidi katika eneo gani kiasi ambacho Kagera Sugar walishindwa kabisa kuwahimili na hivyo kupelekea kupoteza kwa mabao 3-0?
Mimi nadhani Yanga jana walikuwa bora katika kila idara kwa sababu timu ni muunganiko wa idara tofauti tofauti kuanzia kwa goalkeeping mpaka katika nafasi ya ushambuliaji, na ukijaribu kuangalia Yanga, aina ya mashambulizi yao ambayo wamekuwa wakiyajenga ni mashambulizi ambayo chimbuko lake ni kwa wachezaji wa nafasi za nyuma. Wanajaribu kucheza kwa attack wapinzani, kusogea, kufungua mianya na kupiga mipira kwa wachezaji wao wanaocheza nafasi za juu. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni muunganiko bora wa timu nzima, ingawa utumiaji wa nafasi ulikuwa ni wa kiwango cha juu kwa wachezaji wao nafasi za mbele, kwa sababu ya unajua wanapocheza na timu kama Kagera Sugar, kadri ambavyo wanakuzoea, usipotumia nafasi maana yake unawatengenezea nafasi nzuri wao kukuadhibu baadaye.
Clinical.
Lakini ilikuwa ni tofauti jana, unajaribu kuona Yanga walikuwa wanalazimisha Kagera Sugar kufanya makosa ambayo makosa hayo hayo wao Yanga walikuwa wanatumia vizuri. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni matokeo ya performance bora ya kitimu na ni mwendelezo wa kile kitu ambacho Yanga imekuwa nacho msimu na kinawasaidia. Na nadhani Tobi amezungumza vizuri sana kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Yaani Uti wa mgongo wa Yanga sasa hivi ni Saido, kutokana na namna ambavyo yeye anatengeneza nafasi, anafunga na analazimisha wapinzani kufanya makosa ambayo mwisho wa siku yanawasaidia Yanga kupata ushindi mzuri.
Salama, tuangalie magoli ya Yanga jana. Hilo hapo lilikuwa ni goli la tatu, Yanga wakiandika goli lilokifungwa naye Saido Ntibazonkiza. Goli la kwanza la Yanga, mpira wa cross unapigwa naye Masud Juma, unakuja kutoka katika kichwa cha Fiston Mayele, watu wanarudi kambani. Goli la pili la Yanga tena Fiston Mayele yule yule anawahadaa mabeki wa Kagera Sugar, anapita na kufunga goli. Na goli la tatu ni hilo hapo. Salama, unafikiri kwamba makosa ya ulinzi ya Kagera Sugar, tukianzia na goli la kwanza, yalikuwa wapi hasa? Kipa alipaswa kufanya kitu kilichopaswa kuwa bora zaidi ya kile ambacho alikifanya, ama defender walishindwa kumdhibiti Mayele kwa kufanya marking ya man to man?
Ukitazama kwa mazingira ya goli hili ambalo tutalitazama, Mayele alikuwa anakimbia katikati ya mabeki wawili wa Kagera.
Ndio sawa
Maana yake kwanza kwa idadi walikuwa ni watu sahihi, lakini timing yao haikuwa nzuri sababu watu wote walikuwa wanatazama mpira, ila Mayele alikuwa anatazama, alikuwa anaenda kwenye uelekeo wa mpira.
wa mpira.
So walikuwa wanakimbia katika engo ambayo ilikuwa ngumu kwa upande wao pengine kujua Mayele anaweza kuwa mtu wa kwanza kugusa mpira, ama waliamini kwamba tunavyotazama mpira wakati tunakwenda inawezekana ikawa ni faida kwa upande wao na kuweza kuumaki ama kuupata ule mpira. Kwa hiyo kwangu mimi Mayele ndo alikuwa mtu hatari kwa sababu yeye alikuwa anakimbia kulingana na ujio wa mpira ulipokuwa unaelekea, na alikuwa utazame mpira kwa sababu ndiko ambako ulikuwa unatoka. Na ndio sifa ya mshambuliaji, anatakiwa kuweza kunusa hatari, lakini pia anatakiwa kuwa na uharaka kwenye eneo la mwisho. Huyo Mayele anapita katikati ya mabeki ambao wao walikuwa wanatazama mpira unapokuja, lakini alikuwa anakwenda kwenye uelekeo wa mpira. Lakini jambo la pili, naweza nikasema as a team katika eneo la ulinzi, Kagera hawakuwaheshimu Yanga. Sawa, tunajua ndio style ya Kagera unavyocheza, kwa maana na wao wanaenjoy kupossess mpira, iko hivyo, lakini wanavyocheza timu kama Yanga, Yanga ambayo iko bora katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lazima itakuja kukuhukumu tu. Ukiangalia kwa mazingira, walikuwa wanapishana muda mwingi, na ukiwa unapishana maana yake kama ulikuwa umeenda lazima utakuwa umeacha nafasi ambazo mtasababisha one against one kwenye kukimbia kwenda kukimbiza huo mpira. Kwa hiyo kwa mazingira kabla ya cross kupigwa ilikuwa ni movement ambayo wao walikuwa na kushambulia, lakini then Yanga waliporudi wakaja kutengeneza mazingira hatari zaidi, ndio maana wakaja kushinda. Kwa hiyo ukiangalia goli la kwanza na goli la pili vilikuwa vinafanania kwa sababu ya aina ya makosa ambayo alikuwa anafanya Kagera kwa kutokuheshimu Yanga.
Hebu tulitazame goli la pili sasa ili Salama uweze kuchambulia.
Yeah.
Tobi, unataka kusema nini hapo?
Mimi nataka kusema kwenye hilo goli kwanza, ila kwanza kwa ufupi tu kabisa.
La kwanza kwa ufupi.
Unajua Moze, kabla ya kwenda kucheza mechi inayofuata lazima mtambue kwamba tunaenda kucheza na wachezaji wa namna gani, silaha yao iko wapi. Kwenye wiki moja iliyopita nilikuwa hapa, tulitoka kuzungumza aina ya mabao ambayo Mayele anafunga. Nilitoa mfano mechi ya Yanga dhidi ya Coast, cross ambayo ilipigwa na Juma Shabani, akaruka mwenyewe akafunga.
Ndio.
Na kuna mechi kama 4 hivi 5 Mayele amefunga mabao namna hiyo. Binafsi mimi nilitegemea hawa Kagera Sugar wakati wanajiandaa kwenda kucheza na Yanga, hiki kitu wangekuwa wamekifanyia mazoezi kwamba cross itatoka kwa Juma Shabani, cross itatoka kwa Saido Ntibazonkiza.
Itamlenga Mayele.
Mayele, mi beki wa ndani, principle yangu wakati naangalia mpira, yani lazima hii ni check shoulder. Yani nikiongea hivyo nadhani unaelewa. Lazima check shoulder. Hapa kuna nani? Kama nikishindwa kucheza mpira, basi ni mdisturb huyu ambaye nataka yeye acheze kwa ufasaha.
Basi at least ashindwe kucheza mpira akiwa comfortable.
Yes kabisa. Ndio ambacho huhitajika kufanya hapa. Lakini unaona mpaka ile cross inapigwa, Mayele anafunga, hilo kuna bao la kwanza, bao la pili. Na nakupa assignment hata wewe moja. Jaribu kuangalia mabao namna hii Mayele kuna season hii. Amefunga ili si bao si yani kama bao la 4 inapigwa cross, anaenda anafunga.
Tobi, kimsingi ukuta wa Kagera umemsaidia goli Mayele ili la kwanza.
Hicho cha
Yaani tusizunguke kwa sababu
Mi niseme kwamba hii assignment ambayo Tobias amesema kwamba niifanye mimi, hebu tuifanye sote kupitia katika ukurasa wa Azam Sports 2.
Ndio.
Magoli yote ya ligi kuu ya NBC yanapatikana. Hebu sote kwa pamoja tujaribu kutazama ni kweli kwamba Fiston Mayele anafunga magoli ya aina hii mengi kiasi gani, lakini Charles Abel anasema kwamba ukuta wa Kagera Sugar jana ulimzawadia Mayele lile goli kwa sababu ya uzembe wao. Hebu tulitazame goli la pili la Yanga likifungwa tena naye Fiston Mayele.
Kizidiana faulu moja tu kati yao katika kucheza.
Saido yeye mwenyewe ndo anapiga free kick ile. Godfather Bujumbura. Saido ni Vanzonkiza anaweka ndani ya Mayele. Fiston Kalala Mayele, bila shaka moyoni mwake pale anaongea kikwao. Kama ni Kiswahili angesema hapa leo hawatoki, lakini kaenda kutetema.
Tuanzie hapo Charles. Na hii na yenyewe ni zawadi ama ni nini haswa?
Yaani namna ambavyo walinzi wa Kagera Sugar wamecheza hii, yani hii mechi ukiangalia bao la kwanza na bao la pili, kwa wenzetu wanasema schoolboy defending.
Ndio.
Yani ni aina ya
Scrabble defending.
Yaani
uzuiaji wa watoto wa shule.
au kijana ambaye anajifunza mpira
Yaani kijana ambaye anajifunza mpira, kwa sababu yani ukuta wa Kagera Sugar kama ungekuwa unaundwa na wachezaji wachanga kwenye ligi, yani labda Kagera imepanda daraja, mimi nisingeweza kuwalaumu wachezaji wa Kagera Sugar. Lakini mtazame Steven Dua, mpira umepita mbele yake, angalia kimo ambacho ule mpira Mayele alikwenda kuupiga. Kama Steven Dua angesema anaruka kuunodi ule mpira, alikuwa anaukosa.
alikuwa anaupata.
Hajaruka Steven Dua. Na hata goli la kwanza Abdalla Mfuko yeye ndo alikuwa mbele, na ukiangalia height ya Abdalla Mfuko pamoja na Mayele hazitofautiani, hazipishani. Mpira anaruka, amesimama, golikipa Chalamanda anakwenda, golikipa unavotoka golini kwenda kucheza lazima uwe sure kwamba mpira anakwenda kugusa.
Sahihi.
Lakini ukiangalia bao la kwanza Chalamanda ameenda ameruka, amepishana na mpira. Ukija bao la pili, of course Dua mtu anatoka nyuma yake anakwenda na score, anapiga kichwa ambacho sio head pa, yani sio kama ni kichwa ambacho kilikuwa ni tishio sana. At the end of the day na mpira unapo unamshindwa tena Chalamanda kuokoa. Kwa hiyo ulikuwa ni uokoaji ambao wa timu, yani mimi nasema ni ukuta wa Kagera Sugar, hasa walinzi wakati wamemwangusha sana Mwalimu Baraza, kwa sababu kuna makosa ambayo wameyafanya. Mtazame Steven Dua alikuwa na, yani ameiona timu ilipo, Mayele anatoka anapita nyuma yake, mpira unapita juu ya kimo cha Steven Dua, anashindwa kuunodi mpira, lakini bado anashindwa kummaki mtu ambaye Mayele.
Mayele.
Kwa hiyo alifanya makosa mawili ambayo yote mwisho wa siku amegharimu timu.
Salama. Katika hicho anachokisema Charles, ukimtazama Saido Ntibazonkiza kabla hajaupiga ule mpira alimuita Fiston Mayele. Unafikiri kwamba ulikuwa ni uzembe sasa wa defense line ya Kagera Sugar kwamba mpaka mfungaji wa goli anaitwa kwa jina na Saido anajaribu kumwelekeza nini cha kufanya na wao wanashindwa kummark?
Katika vitu ambavyo mimi naamini chochote kinachotokea katika mechi kwa kiasi kikubwa kilifanyiwa mazoezi.
Ndio.
Hawa watu wanashinda wote mazoezini, maana yake kwenye kupiga mpira iliyokufa, kwenye kuzungumza as a team, na ndio maana alivyomuita, maana yake Mayele alijua kabisa kwamba huyu anapiga kunilenga mimi.
Mimi.
Lakini kosa lingine ambalo walikuwa wamelifanya Kagera, licha kwamba wao walikuwa na maelewano mazuri kwenye labda viwanja vya mazoezi mpaka kwenye mechi. Tukiletewa ile picha tena utakuja kuona yani walikuwa ni walinzi watano kwa walinzi watano. Ikaja ikapungua, Yanga wakawa wengi kuliko, nadhani walikuwa 4 kwa 5. Sasa mnajilinda vipi dhidi ya watu watano nyinyi mkiwa mko wanne? Yaani wapinzani wana outnumber nyinyi. Kwa automatically hamwezi kupata. Unaona huyu mlinzi wa mbele anaenda kwenye D, alikuwa
Naam, wapo walikuwa watano
Anaondoka, wawili
anaondoka.
kwa watano.
wanaondoka, wawili wanaondoka.
Alafu wachezaji wa Yanga walikuwa wanarudi kwenye box. Maana yake walikuwa ni walinzi wa washambuliaji watano dhidi ya walinzi wanne. Ukitazama huyu ambaye yuko kwenye box hapa, ambaye ni mlinzi wa Kagera Sugar, naye pia alikuwa anarudi, mchezaji wa Yanga anarudi kwenye box.
Ndio.
Maana yake nini? Ni kwamba Yanga walikuwa na yes, Yanga walikuwa na watu watano kwenye box, alafu Kagera walikuwa na watu wanne.
Na huyu anakuja kuongezeka Mwamnyeto.
Kwa namna yote ile, kama wote mko aggressive mnautaka mpira, nyinyi ambao mko wengi, mna nafasi kubwa kwenda kuwin huo mpira na mnaweza kwenda kufanya kitu. Kwa hiyo
Lakini kitu kingine hapo kwa Kagera ilipokuwa salama, how come Kagera mnashambuliwa nyinyi? Yaani ukitazama, yani tukiondoa tu kuzidiwa hiyo kwa namba, yani tukirudi katika namba ile ile ambayo ilikuwa mwanzoni. Kuna wachezaji watatu wamekaa kwenye ukuta. Kwenye box kuna wachezaji wanne. Hao watatu wengine wa Kagera walikuwa wapi? Wakati huo namba ya wapinzani iko kubwa kuliko nyinyi, kwa sababu katika shambulio kama hili, stage ya kwanza na fikirio la kwanza la timu ni kuhakikisha hatufungwi goli.
Iko kubwa pale katika boksi lenu.
Yaani uwezo ukawaza counter attack kabla mpira hujauwini. Kwa hiyo ni bora tukae sisi wengi tuucheze mpira afu tutengeneze kufanya hiyo transition ya kufanya kwa counter attack. Lakini ukiangalia Kagera Sugar ndo kama hivyo, 5 against 5 wanaondoka, wanazidi kupungua, wachezaji wa Yanga wanazidi kuongezeka kwenye box, utafungwa tu kwa aina ya washambuliaji kama akina Mayele.
Tuangalie sasa goli la tatu la Yanga likiwekwa kimiani na aliyetoa assist ya goli la pili Saido Ntibazonkiza.
Hamis Yusuf Waziri imewekwa nzuri sana ile kwa Saido. Saido! Hamis Yusuf Waziri imewekwa nzuri sana ile kwa Saido. Saido!
Sote tumejionea
Sahihi kabisa.
clinical finish ya Saido Ntibazonkiza.
Sahihi.
Tunaanza kusifia wapi? Kwenye pasi ya assist iliyokwenda kwa Saido, tunasifia zaidi finishing yake Saido.
Build up nzima ya bao. Mimi nilikuwa uwanjani. Nilikuwa nimekaa na mwandishi mmoja hivi. Nikamwambia kabla mpira hujafika
Kwa Saido.
kabla mpira hujafika kwa Mayele, nikawa namwambia ili Yanga wanafunga.
Ndio.
Ananiuliza kwa nini? Nikamwambia mwangalia Kagera wanavyokaba. Yaani the way ninavyozungumza mpaka nani anaenda Saido Ntibazonkiza anaenda anafunga. Ukipata nafasi ya kuiangalia hiyo video hapo vizuri, angalia wakati Mayele anapiga pasi ya mwisho. Katikati ya Saido, yani mbele ya Saido kuna beki wa Kagera, nyuma ya Saido, yes, hapa nilikuwa nazungumza hapa.
No.
Umeona hapa? Wakati pasi inapigwa, yani kule kuna beki ajihusishi na kukaba, nyuma ya Saido kuna beki ajihusishi na kukaba.
Kuna beki.
Kila mtu anamwangalia mwingine. Jambo ambalo limemfanya golikipa Ramadhani Chalamanda kutembea zaidi ya mita 20. Angalia, yani hakuna mchezaji yeyote aliyehusika kwenye kukaba. Si kiungo mkabaji, unaweza ukajiuliza yuko wapi, si center wala si ma center back wote wawili, unaweza ukajiuliza wako wapi. Kwa hiyo kabla ya kutaja hizi weakness zote ambazo wamezifanya hawa Kagera kwenye zoezi hili la kukaba, ambapo binafsi mimi kwenye mchezo mzima hawakuwa bora kwenye kukaba, kwa sababu makosa yote au mabao yote makosa yanafanana haswa kwenye eneo la ulinzi. Lakini unaweza ukasifu build up ya Yanga mpaka wanaenda kufunga lile bao. Uliona kabisa tangu nyuma hili bao linaenda linatengenezwa. Kwa hiyo kwangu ni bao zuri ambao Yanga walitengeneza vizuri na ni kitu ambacho naona wamekifanyia kazi tangu kwenye uwanja wa mazoezi, wakaja kuyatumia makosa ya Kagera Sugar hasa kwenye eneo hili la kukaba.
Sifa kubwa sana ziende kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao sasa mpaka hivi sasa ni vinara wa ligi kuu ya NBC hapa nchini. Na ikumbuke kwamba mpaka hivi sasa Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja akiwa kule kileleni. Na tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tena hapa mimi na wachambuzi wangu tutaendelea kuiangazia NBC Premier League, lakini usisahau kwamba tuna issue ya kombe la shirikisho RS Berkane dhidi ya Simba Sports Club kule Casablanca, Morocco, pia tutaiangazia. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika dakika 90. Mimi ni Moses Mohamed na studioni niko na wachambuzi watatu. Charles Abel, niko naye Salama Ngale pamoja naye Sebastian Tobias ama Tobias Sebastian. Na tunaendelea kuiangazia NBC Premier League. Tumetoka kuangazia Yanga vinara wa ligi kuu hii, lakini pia sasa tunakwenda kuangazia michezo mingine. Geita Gold dhidi ya Namungo, suluhu ya 1-1.
Yeah.
Ni mechi ya 8 sasa bila kupoteza kwa Geita Gold. Tafsiri yake ni nini haswa? Maturity ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo ama ni nini haswa?
Ni dogo. Sahihi.
Tuanzie hapo Tobi.
Yes. Yes, Geita wamebadilika.
Ndio.
Ukiangalia Geita walioanza msimu na kocha Etienne Ndayiragije ni tofauti kabisa na Geita sasa. Because angalia the way wanavyocheza, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, performance hizo za wachezaji ambao walikuwepo kwenye msimu, wale ambao waliingia, angalia aina mabao yao ambao wanafunga, ni build up kabisa zinatengenezwa. Hii George Mpola ametulia, amemwangalia golikipa yuko wapi, amefunga licha ya mabeki wa Namungo kufanya uzembe wa kizani, George ameotea.
Namungo ameotea.
Yes, lakini ukiangalia ukiondoa eneo hilo kwanza, unaweza ukasema utulivu ambao ulikuwa haupo kwenye management. Wakati mwanzoni msimu unaanza, kwenye management kulikuwa na maneno mengi. Timu ilionekana kuna baadhi ya wakati inacheza vizuri, kuna baadhi ya vizuri, ikawa haivutii wenyewe walikuwa kwenye management. Lakini sasa wametulia. Lakini shida nyingine ilionekana ipo kwenye technical bench. Tangu amekaa Minziro, unaona kuna utulivu, hakuna tena na ile minong'ono, hakuna zile shida. Ukitoka hapo unakuja sasa kwenye pitch yenyewe.
Ndio.
Wachezaji hao ambao walianza na timu kwa maana mwanzoni mwa msimu, wale ambao wanacheza mpaka sasa, wengi wao wanaonesha performance bora. Na maingizo ambayo yamekuja kuingizwa kwenye dirisha dogo yamekuja kuonesha ubora zaidi. Mwangalie Juma Saidi Nyoso, mwangalie Kevin Ondan, mwangalie fullback ya kushoto ambaye ametoka Yanga, Adeyum Saleh, mwangalie David Kameta Duchu.
Adeyum Saleh. Mwangalie Duchu.
Wachezaji ambao wameingia kuna kitu ambacho wamekiongeza. Na angalia aina ya wachezaji ambao nimewataja.
Adeyun Saleh fullback ya kushoto, David Kameta Duchu fullback ya kulia, Kevin Ondan na Juma Nanyoso wanacheza kama center back.
Duchu kulia. Nyoso na wanacheza kama center backs.
Golini kuna Alon Kalama. Hiyo ni ukuta, na hiyo inaonyesha kwamba pengine waliangalia shida yetu iko wapi. Shida yetu hatukabi vizuri, hatuzuii vizuri. Kwa ili tufanikiwe kwanza, lazima tuwe na uhakika wa kuzuia. Tunazuiaje? Lazima tuwe na watu ambao wana uwezo wa kuzuia.
Kuhusiana na kuzuia, Jonathan Nahimana jana alifanya saves nyingi sana katika mchezo huu.
Wamefanikiwa.
Tunafikiri kwamba pengine Namungo angefungwa zaidi ya kuambulia hiyo sare. Charles,
Yeah, of course, yani ni kweli, unajua ni mchezo ambao matokeo yameamuliwa zaidi na Jonathan Nahimana, na hapo ndo tunaporudi katika mjadala ambao mara nyingi imekuwa ikiibuka kuhusu wachezaji wa nafasi zingine kwenye hizi
Sahihi, sahihi.
pengine tuzo za
kwenye mambo ya masuala kama ya tuzo, kwa sababu ukiangalia performance ya huu mchezo, kama mtu akiwa labda hajatazama mchezo anaweza akaona ni mechi ambayo ilikuwa ya kawaida, lakini kwa jinsi ambavyo mechi ilikuwa, mafuriko ambayo hawa Geita waliyapiga golini kwa Namungo, ungetegemea magoli ambayo Nahimana kama angefungwa, kuna baadhi ya save alizifanya ambazo asingeweza kulaumiwa. Yaani kuna magoli unafungwa huwezi kulaumiwa golikipa, ni kwamba wewe umejaribu kwa uwezo wako, lakini pia kuna save ambazo unazifanya kiasi ambacho kila mmoja anaamini kwamba pale timu ilistahili kupoteza, lakini golikipa mikono yake imeamua. Kwa hiyo performance ya Jonathan Nahimana, pamoja na kwamba Namungo haikushinda juzi, kama mimi ningekuwa labda nina nafasi ya kusema nimteue mchezaji bora wa mechi, of course angekuwa ni Jonathan Nahimana.
angekuwa ni Jonathan Nahimana. Salama, goli la Namungo FC wewe umelitazamaje? Ni goli kali zaidi katika NBC Premier League mwaka huu?
Ni miongoni mwa magoli mazuri naweza kusema hivyo, lakini bado raundi zinaendelea. Kwa hiyo ukiniambia ni goli kali inaweza kuleta mjadala mwingine, lakini ukitazama ni movement ambayo Namungo alikuwa anashambuliwa, na ukitazama ilikuwa ni movement ambayo nasema counter attack ambayo Geita wote walikuwa wamekwenda kulishambulia lango la Namungo, lakini uchache wao na uharaka wa Namungo ukatengeneza mazingira wao kupata ile goli ambalo tulitazama hapo.
Ndio.
Kwa kwangu mimi ilikuwa ni kutokana na kile ambacho Geita walikiamini kwamba sasa tunakwenda kumaliza mchezo na kupata goli, counter yao ambayo alifanya Namungo ikaenda kuzalisha goli ile ambayo tunalitazama. Kwa hiyo naweza nikasema ni makosa ya kiulinzi, lakini utasifia ubora wa mahesabu ambayo Namungo aliufanya. Ukitazama huo ni mpira wa pili mtu anagusa, baada ya pale watatu na anarudisha kwenye box na goli linapatikana.
Ndio. Watatu ni huyo Lusajo, anatoa pasi, anakimbilia kwenye boksi, lakini apewi pasi, inapigwa shuti ya moja kwa moja.
Kwa hiyo ni goli zuri, lakini siwezi kusema kwamba linaingia kwenye kinyang'anyiro cha goli bora la ligi kuu mpaka sasa hivi kutokana na aina ya magoli ambayo yamefungwa. Ngushi akiwa na Mbeya Kwanza amefunga goli zuri, Mayele amepiga acrobatic, Tepsi Evans Azam FC amefunga moja ya magoli mazuri sana. Kwa hiyo bado ukiniambia ni goli zuri kidogo italeta maswali na mashaka watu wengine.
Lakini kwa kukumbushia, Namungo kama timu zisipokuwa makini na Namungo, unajua hili ni marudio ya goli ambalo Lusajo aliwafunga Coast.
Charles.
Yaani Lusajo aliwafunga goli Coast kwa staili hii. Namungo alikuwa anashambuliwa akapigwa mpira mrefu ambao ulikuwa mtu aliunodi kwa kichwa, Lusajo akamwekea akachukua mabeki wawili akaweka kwenye kamba.
Akafunga.
Na ukiangalia commitment ambayo wachezaji wa Namungo walikuwa nayo wakati wanakutengeneza ile bao, kuna huyu mtu wa kwanza ambaye aliupiga kichwa ule mpira kwenda kwa Lusajo. Tazama speed ambayo alikuwa anatoka nayo kwenda kuongeza option kwa Lusajo kumpa mpira. Tazama option ya mfungaji alipokuwa anatengeneza, na kuna mtu mwingine alikuwa mtazama huyu wa kushoto, then muangalie Lusajo alipo, muangalie mfungaji na muangalie kuna mtu anaongezeka tena kwa speed, yani kama kwenda kuongeza namba kwenye lango la.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Namungo inaonekana benchi lao la ufundi nakifanyia sana kazi mazoezini.
Maanake ni kwamba wanaendelea kuimarika katika eneo la counter attacks.
Counter attack, yeah, of course.
Haya, huo ulikuwa ni ndio.
Na kukumbusha Namungo naye yupo, David Molinga yupo na kwenye timu ya Namungo.
Sasa Molinga amekujaje?
Nimemkumbusha tu David Molinga
Katukumbusha kwamba
Na kwenye hii mechi alianza.
yupo naye na alianza, ndio maana nimemkumbusha. Anacheza
na mchezaji wa kwanza kabisa kupiga off target alikuwa ni David Molinga Ndama katika mchezo huu.
kumbe una details zake. Amefunga msimu?
Kwani tunajadili kufunga kwa Molinga?
Alikuwa anauliza tu. Alikuwa anauliza tu.
Tunalizungumzia goli bora hapa.
Sawa kaka, alikuwa anauliza tu.
Polisi Tanzania wenyewe wakichezea kichapo cha mabao 3-0 mbele ya KMC Kinondoni Municipal Council. Nini tatizo la Polisi wakati huu pia wakiwa wanajiandaa kuwa wageni wa Azam FC katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports? Tatizo ni nini?
Ukiwaangalia polisi walivyoanza ligi na ukiangalia polisi ya sasa hivi,
Ndio. Ndio.
unaweza ukajiuliza mara tatu mara nne polisi wamekutana nini. Lakini kitu cha kwanza ambacho mimi nakiona, Ambacho nimekiona kwenye kikosi cha Polisi, kwanza ule utulivu ambao alianza nao kwenye msimu.
Ndio.
Ukipata nafasi, mimi wakati najiandaa kuja kwenye kipindi niliangalia mechi ya mzunguko wa kwanza KMC ambao walikuwa wageni wa Polisi, mechi ambao walichezwa kuna ule uwanja wa sio ushirika ule wa Rhino kama
Ushirika.
Black Rhino
Ndio.
Black Rhino.
Primary.
The way walivyocheza Polisi Tanzania ni tofauti kabisa na ambavyo wamecheza kwenye mechi hii. Angalia aina ya mabao mawili ambao wamefungwa, cross hii ya mpira faulu ambao alipiga Ramadhani, Kesi Ramadhani.
Naam.
Baadaye kuna mpira kama huo Kesi alimuelekeza, kuna mchezaji mwenzake alimuelekeza upige mpira kwa staili hii, na kweli ukaenda kuzaa bao hivyo hivyo. Yaani hapo kama bao ile ambalo lilivyofungwa, akaja akamuelekeza mwenzake upige mpira kwa staili hii tutafunga. Na kweli mpira akaja akafunga. Angalia hicho ninachokizungumza. Angalia, unaona anachomwambia?
Huyu Martin Kigi.
Martin Kigi. Umeona hapo muelekeza?
Ndio.
Kamwambia ni uweke hivi hilo bao la tatu. Angalia Martin anaweka mpira vile vile ambavyo angalia amemwelekeza.
Kesi amemwelekeza.
Hiki ambacho nazungumza hiki hapa. Hiki wanaenda watu wanafunga. Kwa hiyo sasa unaweza ukaja ukaangalia kwenye swali lako sasa kwamba polisi wamekutwa na nini? Kwanza utulivu ule ambao walianza nao kwenye mwanzoni mwa msimu huu hawana. Eneo la ulinzi limekosa discipline, ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa eneo hilo. Metacha Boniface si yule ambaye alianza season. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja Tariq Simba, Tariq Seif Kiakala si wale ambao walianza season. Lakini pia angalia mwalimu anavyoiendwa hii timu, mwalimu Malale 50 Kea. Kuna nyakati alikutana na maneno kwamba ataondoka, hatakuwepo, ataondoka. Timu ilitulia kutokana alikuwa anacheza vizuri na alikuwa anapata matokeo mazuri. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Ukiangalia hata mabadiliko ambayo alikuwa akiyafanya kwenye huu mchezo, yani huoni kwamba hiki kitu gani kinaenda kubadilika, hiki kitu gani kinaenda kuongezeka. Kwa hiyo bado ana changamoto hizo moja moja. Lakini pia yote kwa yote KMC kuna mchezo alikuwa bora ukipata nafasi ya kuangalia. Angalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Sadala Lipangile, Kesi Ramadhani, angalia Idi Kipagwile. Kwangu mimi KMC wali improve pengine kwenye huu mchezo mpaka wakaweza kufanikiwa kupata matokeo. Lakini kiujumla Polisi Tanzania wana shida kwenye maeneo mengi hayo ambayo nimetoka kuyataja. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, performance ya timu hapo kuna technical kunaonekana hakuna utulivu, bado anafanya makosa mengi ya kiulinzi ambayo pengine wakikutana na timu yenye ukomavu zaidi kwenye kushambulia labda anaweza kupata shida zaidi tofauti na hii ambayo amepata kwenye mchezo huu wa KMC.
Salama. Sitaki kumtaja mchezaji mmoja mmoja katika eneo la ubora, lakini katika mzunguko wa kwanza Polisi Tanzania walikuwa wana mtu kama Kelvin Yondan pale katika eneo la ulinzi.
Yeah.
Kelvin Yondan ambaye sasa hivi tunamuona akiwa Geita Gold ndiye ambaye pia anasaidia zaidi katika tunaona performance ya Geita Gold. Lakini goalkeeper Metacha Mnata bado ni yule yule. Wana drop ama baadhi ya choice walizozifanya katika kuruhusu baadhi ya wachezaji kuondoka katika kikosi chao kuna sababisha anguko hili, ama walikuwa tu outsmarted na KMC?
Mchezaji kuondoka kwenye timu hasa kwa Kelvin Yondani na timu kama Polisi Tanzania, ukomavu wake, uzoefu wake, ile commanding kwenye eneo la ulinzi ilikuwa ni pigo ama ni pigo mpaka sasa hivi. Alikuwa na double yeye na Said Juma Makapu.
Sahi.
Ukitazama kwa mazingira waliokuwa nayo tangu aondoke Kelvin Yondani, Polisi wamekuwa wanafanya makosa mengi, lakini pia wamekuwa na ruhusu magoli mengi. Na kingine, morale ya timu imeshuka. Ukizungumzia kwenye swala la masuala ya nje ya uwanja, nadhani Metacha Mnata tangu dirisha dogo lifungwe, kuna kitu ambacho hakipo sawa kwa jinsi ambavyo namtazama Metacha. Kama nitakuwa nakumbuka vizuri, miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa pengine kuondoka ndani ya Polisi Tanzania kwa dirisha dogo, Metacha pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao baadhi ya timu zingine kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine.
Alikuwa anahusishwa na hizo taarifa.
Maana yake kama dili lilibuma ama lilishindikana, kitendo cha kubakia pale pale ina vitu viwili kwamba sijaenda, sasa itakuwaje? Nimerudi hapa, akili zangu niziweke hapa. Lazima itaload ama itamchukua muda kidogo kurejea katika mazingira, na mmoja jaribu kuangalia hata aina ya makosa ambayo yamekuwa yakifanyika wakati mwingine na save ambazo alikuwa anafanya kwenye zile mechi za raundi ya kwanza, unaona kabisa kuna tofauti mkubwa sana. Hayo ni maeneo mawili, lakini eneo lingine eneo lao la kushambulia. Unazungumzia raundi 5 6 za mwanzo, mtu Vitalis Mayanga alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na wakati mzuri. Yeye nadhani alikuwa mtu wa kwanza kufikisha magoli 5.
Ndio.
Lakini baada ya hapo akaja kutai na Jeremia Juma, lakini pia akaja na
Jeremia.
Wakaja wengine, tunazungumzia sasa Renald Lusajo ambaye ana magoli 10.
Leland, yes, wakaja wengine. So kwa hiyo unajaribu kuangalia gap ambalo yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuanza kufunga huko na mwendelezo mzuri, ame flop.
Maana yake unaona timu pia kwa ujumla watu ambao wanasaidiana nao, kwa mfano mtu kama Tariq Seif Kiakala amekuwa kimya sana. Ukija kumwangalia mtu kama Adamu Adamu, sidhani kama katika siku za hivi karibuni mwambia mtu Adamu Adamu yupo hapa, lazima kuulize yuko hapa Tanzania. Maana yake amekosa yale makali ambao watu wengi tumezoea kumuona nayo ambayo alikuwa nayo katika timu ya JKT. Kwa hiyo natazama safu ya ushambuliaji pia ya Polisi Tanzania imeshuka, morali iko chini. Aina nafasi ambazo zinatengenezwa. Rejea tu kwenye mechi ambayo alifungwa ndani dhidi ya Geita magoli mawili kama sio kusema magoli matatu.
Ndio.
Na kama Sombe ya kwanza walifungwa mechi ya ugenini hivi karibuni. Ni makosa ambayo unasema hadi kosa hili. Yaani hadi hapa pia mnafungwa. Alafu unafungwa goli la kwanza, unafungwa goli la pili. Maana yake ni timu ambayo inaonekana kisaikolojia kuna kitu ambacho kimepungua. Na nadhani itamchukua mwalimu alale 50 ama itawachukua pia wachezaji, kwa sababu wanahitaji either kusikia kitu ambacho kitawaboost zaidi ama wanahitaji kupata sauti nyingine mpya ili kuendelea kuwa bora ama kurejea katika njia ambayo tumezoea kuona tangu msimu unaanza kwenye msimu wa ligi kuu.
Charles Abel, wewe niambie kuhusiana na KMC, Kinondoni Municipal Council hawa.
Naam.
Unafikiri kwamba gari lao limewaka ama wamekutana na uwezo mdogo? And kuhusiana na kukutana na uwezo mdogo, wiki iliyopita niliuliza kuhusiana na Francis Baraza na performance ya timu yake, na nikasema kwamba hakuwa amekutana na timu kali zaidi, pengine ndio maana tulikuwa tunamuona bora sana, na pengine jana imeleta kiulizo baada ya kufungwa magoli matatu au imekuwaje?
Ndio.
Lakini kwa kweli kwa sasa hivi kwanza hebu tujibu kuhusiana na KMC. Ubora wao ndio umeongezeka ama udhaifu wa Polisi ndio umeruhusu sisi kuona mabao 3-0?
Vyote kwa pamoja vina nafasi kwenye jibu langu. Of course KMC tangu mwalimu Itimana ameingia kwenye timu, amekwenda kuibadilisha timu kuanzia kwenye mentality ya wachezaji mpaka namna ambavyo inacheza ndani ya uwanja. KMC ni moja ya timu ambazo zilikuwa zina struggle sana katika kutengeneza nafasi hapo nyuma, lakini mwalimu tangu ameingia Itimana unajaribu kuona ni kwa namna ambavyo KMC wanacheza, lakini pia ni timu ambayo wachezaji wake wanaonekana kama wanarudi. Unajua mwalimu ambaye anajaribu kufungua milango kwa wachezaji wengi ni mwalimu ambaye anajenga kitu kimoja katika timu kinachoitwa kushindania namba, kwa sababu mwalimu anatumia wachezaji wachache, maana yake anatengeneza mazingira ya wachezaji wengine kuanguka kisaikolojia na kuona kwamba labda pengine sisi, yani wanaona kwamba labda mchango wao benchi la ufundi hauoni, lakini unajaribu kumuona mwalimu Itimana ameingia, tunaona kuna wachezaji wanaanza wanapata nafasi sasa hivi ya kucheza na wanaenjoy kucheza. Lakini kingine lazima tukiri kwamba kulikuwa na udhaifu katika timu ya Polisi katika mchezo huu dhidi ya KMC, kwa sababu ukiangalia aina ya mabao ambayo wanafungwa, unategemea kwamba timu inapokuwa inashambuliwa kwanza tuwe compact, lakini kitu ambacho KMC hawajakifanya. Unafungwa mabao mawili yatokana na mipira iliyokufa. Mpira yani mpira umepita, mpira wa kwanza umepita juu ya vichwa vya watu, hakuna ambaye amejihangaisha kuruka.
Polisi walikuwa hawajakifanya.
Mpira wa pili ulipita tena pembeni ya mtu, yani mtu ambaye alisimama, ulikuwa ni usawa ule ule wa kimo chake, hakutaka hata kujishughulisha labda kucheza kwa kichwa au la. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Salama amezungumza kwamba inaonekana kuna shida ndani ya Polisi, na hii shida ambayo imeingia hata katika mentality ya wachezaji, saikolojia yao kama imeshuka, na mimi nadhani hii inaibua mjadala hata katika soka letu, klabu kuzungumza na mchezaji personally kabla, yani utaratibu wa usajili wetu. Najua kuna watu wataudhika, lakini lazima tuwe wa kweli kwamba kuna staili ambayo inafanywa na klabu zetu na inafahamika na haichukuliwi hatua. Hii inawaathiri sana wachezaji kisaikolojia. Mchezaji unakuta ni mali ya timu fulani, kwa sababu dirisha dogo unakuwa na uhuru wa kumsajili, unaanza kuzungumza na mchezaji, unamlipia nauli, mchezaji anakuja mpaka katika timu yako. Baada ya hapo muda ndo unaanza kuwatafuta viongozi wa ile timu tena, pengine mpaka unamsainisha mikataba. Sasa ikitokea usajili ukibuma, yani ukishindwa kutimia, anarudi katika klabu yake automatically mchezaji, yani tunasema ile
Hawi comfortable pengine hata na
yani comfortability yake kucheza katika hiyo timu tena inakuwa hakuna.
haipo
Ukiangalia Metacha, inasemekana, sitaki kuitaja club, lakini inasemekana kuna klabu ilimleta mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini bahati mbaya Polisi ikagoma kwamba sisi kwa sababu mmefanya kitu ambacho ni kinyume na kanuni, hatutowauzia huyo mchezaji.
kinyume cha utaratibu
Kwa hiyo Metacha anarudi tena Polisi. Lakini pia hata Vital Simayanga inasemekana naye ilikuwa ni hivyo hivyo. Naye alikuja Dar es Salaam, kuna timu ilikuwa ajiunge nayo, usajili wa kutimia.
Kishindikana.
Uwezi ukategemea tena mchezaji kama huyo awe na ile ari ya kuichezea tena Polisi Tanzania. Na hii sio tu kwa hao, ukiangalia hata katika misimu iliyopita kuna wachezaji wengi walikuwa wanaanza vizuri, baada tu ya tetesi za usajili waka drop. Kwa hiyo to protect mpira wetu kwa kuwa na integrity kwenye masuala kama haya.
katika masuala kama hayo. E bwana, Mtibwa Sugar kabla ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza Walisema hivi, leo ndio tunaanza ligi.
Ndio. Yaani wakati wanacheza na baada ya kumalizana na Yanga au
Yaani kabla
Baada ya kumalizana na Yanga sasa hapo
tayari bwana masuala ya Yanga
sawa.
sisi
Tobi vipi tena?
wapi Tobi?
ndo anakwenda kucheza na Mbeya Kwanza.
Alikuwa anamkumbusha baada ya kumalizana na Yanga.
Masuala ya Yanga kutoka wapi? Yaani Mtibwa wamesema hivi,
Sawa, lete vyombo.
Kwanza mechi ya Yanga silikuwa bado raundi iliyopita.
sisi tunakwenda kuanza ligi. Mechi na Mbeya Kwanza.
Ndio.
Wanaibuka na ushindi wa magoli 2-1 kule kule ugenini Sokoine. Tafsiri yake nini? Ni kweli kwamba ndo Mtibwa wanaanza ligi ama ndo zile tu hamasa kwa ajili ya kwa motivate wachezaji pengine na mashabiki na kutaka matokeo chanya ambayo bahati nzuri wameweza kuyapata?
Mimi nafikiri kwangu ni motivation. Because ukisema unaenda kuanza ligi alafu ndo mzunguko wa 16, kwa maana mechi ya kwanza mzunguko wa pili, si kitu sahihi. Unasikia huko timu ambayo inaongoza ligi haijapoteza hata mchezo mmoja mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wewe unaanza kusema ndo unaenda, ndo unaanza ligi wakati ushacheza mizunguko 15 nyuma, si kitu sahihi. Lakini kitu ambacho nakiona sahihi ni kutengeneza hamasa kwa wachezaji kwamba haya ambayo yamepita kwenye mzunguko ya kwanza tuyasahau.
Tuyasahau.
Tuanzeni hapa kwa timu ambayo pengine kwa level ya timu hii tunaweza tukafanikiwa kupata matokeo mazuri. Mtibwa kwenye mzunguko wa kwanza walifungwa na Mbeya Kwanza kwenye uwanja wa Mabatini. Na ukiangalia level ya Mbeya Kwanza na level ya Mtibwa, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, madaraja, status ya Mtibwa na Mbeya Kwanza, obvious unaweza ukawapa nafasi Mtibwa kuweza kufanya vizuri. Kwa lazima urudi, ukae uangalie namna gani au timu gani kutokana na si jinsi tulivyo tunaweza tukabatonoa tukapata ushindi. Tumetoka kucheza na Yanga, tumetoka kutaja character za Yanga hapa. Sasa kwenye season hii ni wakubwa na factor nyingi ambazo kwa timu yoyote kwenye ligi wakikutana nayo unawapa nafasi Yanga kupata point 3. Kwa hiyo wakajipima kuangalia Yanga walivyo na sisi tulivyo, pengine labda Yanga walideserve kutufunga, lakini hata hawa Mbeya Kwanza ambao wamepanda ligi kuna season hii, hata hawa Mbeya Kwanza ambao wana hustle kama sisi kujiweka kwenye mazingira mazuri, basi twendeni tukashindane. Ndo akaja na kauli za namna hiyo kwamba tunaenda kuanza ligi, pengine motivation iliyoingia wachezaji wameenda kule wamepambana, wamefunga bao la kwanza likasawazishwa kwa penalti, baadaye wakarudi wakatengeneza bao la pili la ushindi, wakafanikiwa kupata point 3.
Charles Abel, unafikiri sasa Habibu Kyombo ndiye kama nguzo pekee ambayo Mbeya Kwanza wanaitegemea?
Mbeya Kwanza mimi wamenidisappoint sana, yani wameniangusha sana kwa sababu namna ambavyo walianza ni timu ambayo ilikuwa inategemea mabao kutokea sehemu tofauti tofauti ndani ya uwanja. Yaani pamoja na kwamba Ngushi ndo alikuwa target man wao, lakini unajaribu kuona kina William Edgar alikuwa anatoa mchango wao kwa timu katika kufunga na wengineo. Lakini baada ya pale ile grafu yao ikawa kama imeshuka na hatimaye Habibu Kyombo anarudi sasa hivi kidogo ndo anarudisha. Kwa hiyo kuna hiyo namna ambayo mwalimu wa benchi, yani benchi la ufundi la Mbeya Kwanza lazima litafute namna suluhisho. Unajua ni vizuri timu kuwa na target man wao kama hivyo Habibu Kyombo, lakini pia ni vizuri kuwepo na watu wa kumpa backup Habibu Kyombo. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu kuna siku anaweza akaumia, kuna suspension ya mchezaji au hata kuna changamoto ambazo zinaweza kumfanya asiwepo, maana yake timu ita struggle. Lakini all in all lazima tumpongeze Kiombo, anaonyesha klasi yake kwenye timu.
Sawa, Salama Ngale, wewe nataka uniambie mchezo huu magoli yote matatu yanazaliwa kutoka katika mipira iliyokufa.
Mpira ile.
Goli la kwanza la Mtibwa Sugar inapigwa foul ndefu, defense ya Mbeya Kwanza inajichanganya, inaupiga mpira katikati, inakuwa goli.
Yeah. Na hata la pili vivyo hivyo.
Goli la pili ndio hilo hapo tunaloliona la Mtibwa Sugar, ni yale yale. Lakini goli la kwao Mbeya Kwanza wanalipata kwa mkwaju wa penalty. Ni kwamba Mbeya Kwanza hawajapata mafunzo ya kutosha ya kufanya marking katika mipira iliyokufa ama ni nini haswa?
Ukisema Mbeya Kwanza utakuwa unawaonea. Timu nyingi zimeonyesha madhaifu katika hayo mazingira. Kutoka kwa zungumzia Kagera dakika chache zilizopita tu.
Ndio.
Aina ya makosa ambayo walikuwa wameyafanya kwenye mipira iliyokufa na wakaweza kuadhibiwa na Yanga. Lakini ukitazama kwa mazingira ya haya ya Mtibwa ya Mbeya Kwanza unaona kuto kuwepo mchezoni, lakini pia umakini, hata ile nasema uhitaji, yani kwamba hapa sisi tunakuja kufungwa, kuwepo mchezoni. Moja ya changamoto ambayo mimi naamini sio tu Mbeya Kwanza, walinzi wengi wa ligi ya Tanzania kujitutumua ama tusema kujituma kwenye mipira iliyokufa kwa kuruka imekuwa ni shida sana. Lakini pia umakini unapokuwa katika eneo lako la ulinzi umekuwa mdogo sana. Ndio maana timu nyingi ukitazama aina ya magoli haya ya mpira iliyokufa yaliyofungwa yamechagizwa na makosa ya ulinzi ya kiulinzi mara baada ya mpira kutua kwenye 18 au mpira kuingia katika box la timu yao. Kwa hiyo ukiniambia ya kwanza peke yao nitakuwa na wahukumu, lakini timu nyingi tukianza kuassess hapa unaweza kuona kama hivyo Kagera tumetoka kuwazungumzia wale Namungo kuna mechi wamefunga magoli namna hiyo, Kagera Prison kuna mechi wamefunga namna hiyo, Dodoma Jiji kuna mechi wamefunga magoli namna hiyo. Kwa hiyo ukiniambia wao tu nitakuwa na wahukumu, lakini inaonekana ni makosa ya walinzi wengi tulionao kujituma au kuwepo mchezoni pindi ambapo wanapigiwa mpira iliyokufa imekuwa ni changamoto.
Kauli yako moja ambayo huwa naipenda sana Salama ni ile kusema kwamba kuna timu huwa zinamaliza mechi kabla ya kipenga cha mwisho kupulizwa na
Yeah.
Yeah.
kuna timu ambazo huwa hazijaanza mechi wakati tayari kipenga cha kuanza mchezo kinakuwa kimeshapulizwa.
Yeah.
Kwa haraka haraka tutazame michezo ya suluhu za moja moja. Dodoma Jiji wakipoteza uongozi wa bao moja la mtaji waliokuwa wameshafunga mbele ya Ruvu Shooting. Charles, nini tatizo la Dodoma Jiji?
Kwa mechi hii binafsi siwezi nikasema ni tatizo. Unajua ni mechi ambayo mwalimu Masudi Juma anaingia kwenye timu, alikuta Dodoma ikiwa katika hali mbaya, na unajaribu kuona mwalimu anavyoingia na timu kidogo imeanza kurudisha kama morali. Kwa hiyo kwa upande wangu naona pointi moja ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa Dodoma Jiji kuliko wangepoteza, kwa sababu kama wangepoteza maana yake hata ile spirit ya timu baada ya kupoteza mfululizo na tushafanya mabadiliko ya benchi la ufundi ingezidi kushuka. Kubwa ambalo nimeliona ndio yale kama hiyo kauli uliyosema, kumaliza mechi kabla filimbi ambalo haja nanili, kuna watu wana concentration, kwa sababu mpira stage ngumu katika mpira kuna stage tatu, kuna preparation, kuna concentration na kuna execution.
Aina goli ambalo wamefungwa maana yake.
Execution ni ufungaji, yani maamuzi.
Maamuzi ya kufanya
Lakini kwenye sasa swala linapokuja kwenye una execute vipi, yani una concentrate vipi baada ya kupata bao, au una concentrate vipi wakati wapinzani wanakushambulia kwa speed, au una concentrate vipi kama madominate wapinzani. Ni kitu ambacho kinazishinda timu nyingi na wachezaji wengi wa Tanzania. Sasa nadhani ndio kitu ambacho kiliwaangusha, kiliwakuta Dodoma Jiji.
kiliwakuta Dodoma Jiji.
Concentration yao baada ya kutangulia bao, pengine wakaona kwamba labda mechi imeshaisha, ikawaangusha.
Tobias, Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City.
Dabi hiyo.
Dabi ya Sokoine, dabi ya Mbeya, au ni dabi ya sehemu gani hasa?
Dabi ya Mbeya.
Aha, kwa hiyo hatuwezi kuita labda ya Soko Matola,
Sahihi. Hapana, hiyo ni Mbeya nzima kabisa.
ni Mbeya nzima. Mchezo unamalizika kwa suluhu ya 1-1. Tathmini yako
Tathmini yangu bado Prison hapo katika wakati mgumu kwa sababu nilitegemea miongoni mwa mechi ambayo pengine wanaweza wakaja na sura nyingine, Mwalimu Patrick Odhiambo akapata ushindi wake wa kwanza tangu kujiunga na hii timu, yes, lakini ilikuwa tofauti kwa hiyo mechi.
tangu ajiunge na
Mechi imemalizika kwa sare hiyo ya 1-1, ingawa kwangu mimi kwa aina walivyocheza haswa kwenye kipindi cha kwanza binafsi walideserve kuweza kupata ushindi. Ukiweza kuangalia setup hii ya bao ambao wametoka kulifunga ni uzembe ambao mlinzi wa Mbeya City aliufanya kwenye kuokoa, kushindwa kuokoa mpira vizuri, kwa sababu wakati mpira unakuja, tukipata video vizuri utaona angeucheza pengine kwa mguu wa kulia mpira ungeenda mbali, lakini amelazimisha kucheza kwa mguu wake wa kushoto, mpira akauacha njiani, mfungaji akaja akafunga. Lakini ni setup ambao unaona kabisa watu hapa, yes, hichi ndo nachokizungumza. Ni setup kabisa ambao unaona hiki Prison walikifanyia kazi mazoezini. Mpira umetoka nyuma unatengenezwa mpaka kwa mtu wa mwisho, unaenda linafungwa. Na hivyo hivyo walitengeneza mashambulizi ya namna hiyo mpaka bao linafungwa. Lakini pia ukija kuangalia eneo lingine ambalo lilikuwa na shida ni hichi ambacho kinafanyika. Angalia hicho ambacho analalamika goalkeeper Benedict Haule anamlalamikia mchezaji, kwa nini umeubutua mpira ukucheza dakika, nadhani hata dakika moja ya kumalizika.
goalkeeper na ule, kwa nini umeutoa mpira uwe kona ili hali mimi nilikuwa na uwezo wa kukamata?
Mbeya City wanakuja kutumia lile lilikosa. Watu wanaweka ndani, mtu anakuja anafunika, inakuwa bao. Kwa pengine utulivu, umakini, concentration ile ya uwanjani au kile ambacho amekisema Salama kwamba kuna wengine wanahisi mechi imesha kabla mwalimu akijapigwa, yes.
Wanamaliza mechi kabla ya kipenga cha mwisho,
Hailikuwa ina ulazima beki kubutua. Golikipa anaenda anauchukua, timu inaanza. Anaulazimisha kutoa, hakuna pressure yoyote.
lakini
Lakini Tobi, beki ameshatimiza majukumu yake, kashautoa mpira nje. Unaruhusu vipi watu wanakuwa free? Ule mpira mtu wa kwanza anapiga, tazama, mtu wa kwanza anapiga kichwa, yuko free, haja
Kaka, hebu angalia, angalia. Angalia.
na watu watatu akiwemo mfungaji
disturb. Angalia namba wachezaji wa Prison, nani alikuwa amemaki pale kwenye goli?
Mimi ninachozungumza, mimi nazungumza hiyo Umakini wa kutokuzuia kwa mabeki wa Prison.
Yaani kwangu mimi Tobi, yule beki amefanya kitu sahihi sana.
Ngoja.
Kwa sababu katika eneo lile sio eneo la kuaminiana, kwa sababu tushaona bwana Moses, hakuna, hatujawahi kuona situation kipa niachie alafu anakuja mtu anakuja kuunga.
Mimi hapana. Mi beki yule na mabeki wengine wote. Hiyo nyingine mimi nazungumzia hii situation hii hapa hii. Charles, mimi nakubali unachokisema.
Sawa.
Ngoja niguse kidogo Moses. Yaani hili kuna hili goli wachezaji wa Prison wamefanya makosa mengi.
Mengi tukubaliane hivyo.
Kuna hii goli hili hapa hii.
Kosa la kwanza kwa mujibu wa
Yule mchezaji hana pressure yoyote.
aliyetoa mpira kona,
Kwa nini?
Mimi yule aliotoa simlaumu.
lakini kwa Charles yule hakuwa na makosa.
Yaani kwangu mimi yule aliyetoa simlaumu.
Tumeshatoa mpira, imepigwa kona, kwa nini hatukutimiza
Ndio unakuja kwenye kosa la pili sasa. Kosa la pili, kuna mtu alienda kucheza mpira, aloweka ndani, kacheza akiwa free kabisa.
Yuko free,
Afu huyo ambaye alikuja kufunga bao yuko free kabisa, ameenda kukandamiza semi volley.
ndio sio peke yake, walikuwa watatu.
Yes, semi volley. Pengine hakuna mchezaji yote ajishughulisha kwenye kukaba.
Ni makosa ya safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons, tunaweza tukasema tukiazima neno ambalo alituambia Charles mwanzo kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar kwamba safu ya ulinzi imewazawadia Mbeya City bao la kusawazisha katika mchezo huo. Tuangazie sasa kwa ufupi kombe la shirikisho barani Afrika, Simba SC ikiwa kule Casablanca Morocco dhidi ya RS Berkane wakipoteza kwa mabao mawili.
Berkane.
Walikuwa Berkane.
Walikuwa Berkane.
Berkane wakipoteza kwa mabao 2-0.
Yes. 2-0. Simba wanafungwa magoli ambao kwenye miaka 5 wanafungwa hivyo hivyo mfululizo.
Mfululizo.
Yaani tukichukua season
Ngoja kwanza. Kwa sababu wanasema Simba wanafungwa magoli katika miaka 5. Katika hivyo hivyo Salama naye kachangia, alafu katika mfululizo naye kachangia. Hebu tuambieni. Kwa nini nauliza hivi? Ni kwa sababu Simba wamebadilisha walimu wengi.
Ndio.
Yaani tukizungumza miaka 5 tunamzungumzia Patrick Aussems, tunamzungumzia alikuja kabla ya Darosa alikuja Sven,
Ndio. Ndio. Sven.
Sven.
Ndio.
akatoka Sven akaja Darosa,
Darosa akaondoka.
Ndio.
sasa hivi
Amekuja Pablo Franco
Pablo.
yuko Pablo.
Martin.
Ndio.
Ndani ya miaka 5 makosa haya sasa yanakuwa ni ya mwalimu
Kwanza anzia kwa Pierre Chantier.
Na kwa Alexandre.
kwa Lechantre
Pierre, yes.
Mechi na Al Masry.
match na Al Masry hayo hayo.
Magoli hayo.
Sasa tatizo hapa tuambieni
Alafu mtu anaweza akasema labda tofauti mashindano. Wakati Pierre mechi na Al Masry hapa paka inaonyesha mvua ilikuwa ni shirikisho.
sawa, tukiweka mashindano pembeni, shida inakuwa iko wapi sasa?
Yes.
Sasa ni wachezaji hawaelewi kile wanachofundishwa, ama walimu wote hao ambao wamepita kuifundisha Simba katika kipindi hiki wameshindwa kung'amua hilo tatizo?
Kwangu mimi shida ni wachezaji. Kwa sababu gani shida ni wachezaji? Si vyema kutaja majina ya wachezaji au kutaja mechi yenyewe, pengine watu wanaweza wakarudi wakakumbuka
Ndio ni muhimu watu kwenda kupitia huko kama
wakailete, kwa sababu nikisema hiyo mechi au wachezaji waliocheza na ndio hao wao ambao mwalimu alikuwa anawakazia. For example, nilienda kwenye training ya Simba. Walifanya mazoezi kama lisali moja hivi na dakika zake kadhaa. Zaidi ya dakika 40 mwalimu Pierre Lechantre alikaa na hao mabeki wawili wakati hao tu. Yaani mipira Shabalala anapiga cross, Kapombe anapiga cross. Hao mabeki walikuwa wanaruka mipira wakiwa wenyewe. Baadaye alikuwa anawekwa Meddie Kagere, anawekwa Meddie Kagere, John Bocco na wachezaji wengine wakadabo na wale mabeki. Wakifanikiwa kucheza mpira mwalimu alikuwa anawapongeza. Wakishindwa kucheza mshambuliaji au mchezaji ambaye alitakiwa mkabe akifunga mwalimu alikuwa mkali. Siku ya tatu mbele, kwa sababu siku iliyofuata hakufanya mazoezi hayo, siku ya tatu ilikuwa mechi. Wakafungwa goli vile vile mwalimu ambavyo alikuwa anaelekeza.
Salama kwa kifupi sana. Salama kwa kifupi sana.
Na ya, goli la kwanza
Sitaki magoli Salama.
si.
Simba uelekeo wake ukoje baada ya kupoteza mechi na Berkane?
Okay, uelekeo wa Simba sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu Simba ana alama zake 4 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ana mtaji wa mechi 2 Benjamin Mkapa, lakini pia ana kibarua cha mechi moja dhidi ya ASEC kule Libya.
Sawa.
Maana sio Ivory Coast tena.
Sio Ivory Coast.
Kwa hiyo
Wanacheza Benin,
So Benin
Benin, yes, Benin,
Wanacheza Benin.
Cotonou.
Cotonou.
Cotonou. Kwa mazingira jinsi yalivyo, maana yake unamuona Simba ataweza kusekiwa hizo alama 6 akiwa nyumbani.
Iwapo ataweza kusikiwa.
Yes, ataweza kuzipata hizo alama 6 nyumbani, atakuwa na alama 10.
Sawa.
Ndio.
So akienda kujipapatua akapata alama 1 ugenini, atakuwa na alama 11. Lakini possibility tunazungumzia alama 6 ambazo ziko wapi? Zipo nyumbani.
Nyumbani.
Yaani kimahesabu Simba akipata pointi 6 katika mechi 3
Yaani
Mechi mbili, ana nafasi kubwa kwenda.
zilizobakia, kwa namna yoyote, sio ana nafasi kubwa, anafuzu.
Ame qualify, yes.
Kwa sababu automatically Berkane na ASEC na
Okay.
Watakuwa na wenyewe, kuna watu
Gendarmerie kuna timu mbili hazitofikia pointi za Simba.
Yes.
hazitofikia pointi za Simba. Kwa hiyo Simba nafasi kubwa bado anayo.
Ana nafasi kubwa.
Na tuliona ugumu ambao Simba anakwenda kukutana nao katika michezo ya ugenini. US Gendarmerie akasuluhu 1-1, amepoteza dhidi ya Berkane.
Ndio. Ndio.
Tunafikiri kwamba wapinzani wao watakapokuwa wanakuja tunafanyaje? Tunafunga.
Charles, wana
Simba ana mechi ngumu sana, na hasa mechi ya Berkane.
Hasa mechi ya Berkane wanapindua, wanakuja
Hasa mechi ya Berkane ambao wanapindua sasa, wanakuja kucheza Dar es Salaam.
Tarehe 13.
kuanza naye tarehe 13.
Yes.
Kwa sababu Berkane ile ndio mechi ambayo imeshikilia roho yake.
Naye si ana mchezo mmoja lakini dhidi ya ASEC Mimosas nyumbani.
Ana mchezo mmoja dhidi ya ASEC Mimosas nyumbani, lakini kama anapoteza na Simba, anacheza tena akimfunga na nani?
Manake hali itakuwa ngumu. USD na Marie
US.
Gendarmerie
Na ASEC nyumbani.
Ndio.
Manake anakuwa na pointi ngapi?
atabaki na pointi zake hizo.
6 mpaka ashinde.
Atakuwa na 12. Kama yani sasa hivi ana 6.
Sasa hivi ana 6.
Mpaka ashinde.
Kama
Akifungwa da
Maana akifungwa na Simba atabaki na 6,
atapoteza, yani kama
6 zake.
akishinda na ASEC
akishinda na ASEC anakuwa na
9.
atakuwa na 9.
9. Wakati huo tukumbuke kwamba Gendarmerie ana mechi nyumbani na Berkane. Kwa hiyo kimahesabu mechi ya hapa ndo kama imeshikilia roho ya Berkane yani.
Ndio kila kitu. Haya, shukrani sana wachambuzi wangu Charles Abel Salamangale pamoja naye Tobias Sebastian. Ndivyo ambavyo tunaitamatisha dakika 90 hii leo. Ulikuwa nami Moses Mohamed, tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa.